Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Ni kweli wako baadhi ya wanawake ambao wamepata bahati kwa waume zao kiasi ya kwamba mpaka mali ya yule mume yote yakawa yako chini ya mikono ya wake zao, bimaana mume akawa yuko tayari mali yake yote kumwachia mke wake ili yule mke wake aweze kuyakontroli mali kama yale. Hiyo twasema ni bahati ameipata mwanamke kama huyu, lakini la kusikitisha ni kuwa baada ya mwanamke huyu mume wake kufa, mali kama yale yakageuka yakawa ni yake yeye, yani yakawa ni kama kwamba ni miliki yake, kiasi ya kwamba akawa hata kuyarithisha yale mali kwa wale ambao ni wahusika. Labda pengine mume alipokufa amemwacha yeye mke wake pamoja na mamake na babake na watoto wa kike na wa kiume, ambapo wote hao wafaa warithishwe mali kama yale. Ikiwa ni mama na baba, ni lazima kila mmoja atukue sudusi yake, nikiamanisha ya kwamba kila mmoja achukue 1 over 6 ya yale mali, na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewagawanyia kigawanyo kama hiko pale aliposema waliabawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu waladun, baba na mama wao ni lazima watukue kila mmoja sudusi ya yale mali iwapo yule mtoto wao alipofariki ameacha watoto huku nyuma. Kwa hivyo ni lazima watukue sudusi kama hizo, na hili ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyewataka wazazi wawili kama hawa wachukue mali kama yale, lakini mke kama huyu akawa anakataa kuwarithisha wazazi kama wale. Ni kweli dada yangu, mama yangu, mumeo alikupenda sana, lakini haimaanishi ya kwamba ndio leo uje umdhulumu mamake na babake. Hayatokuwa hayo ni mapenzi ya ukweli. Kwa hivyo ni wewe uwarithishe wazazi wake, na baada ya hapo uchukue kile kile kiwango ambacho umetakiwa na wewe pia uchukue katika mali kama yale, ambapo kiwango chenyewe ni thumun ya mali ya yule mume ambaye ameweza kuacha mali kama yale, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemwambia mume wako, fa in kana lakum waladun falahunna thumunu mimma taraktum, ikiwa nyinyi waume mumekufa mkaacha watoto huku, basi ni wake zenu wachukue thumuni ya mali, yani 1 over 8 ya mali kutokamana na yale mali ambayo yameachwa na mume kama yule, na kilichobakia kitakuwa ni chenye kutukua wale watoto ambao ni wa mume kama yule ambaye alifariki. Ikiwa na watoto wa kiume wachukue mafungu yao mawili mawili, wachukue mafungu yao mawili mawili, na iwapo ni watoto wa kike pia wachukue mafungu yao moja moja. Ala kuli hali, ikiwa labda utatatizika katika kurithisha, itakuwa ni vema uende kwa wale wasomi ambao wanajua kugawa pesa kama hiyo au mali kama hiyo kupitia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwafuate watu kama wale au mashehe kama wale, na ikiwa imeshindikana uende kwa kadhi. Kadhi ataweza yani kukugawanyia yani kigawanyo kile kile ambacho kwamba kimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa napenda niwafahamishe ndugu zangu watazamaji ya kwamba ile pesa ambayo inayoachwa na yule ambaye ameenda mbele za haki, tuelewe ya kwamba huwa si yake tena wala si yako wewe. Hata kama wewe ilikuwa ile pesa iko mikononi mwako, huwa si yako tena wewe. Pengine labda yule aliofariki alikuambia kwa mimi bwana, nimekuamini hii pesa nimekuata wewe, haya mali yaswarifu vile unavyotaka wewe. Akisha kufariki yule bwana, yale mali si yake tena yeye wala si yako wewe, bali ni ya wale warithi wake. Hapa ndipo mahali ambapo mara nyingi sisi hukosea, kwa vile kuwa mtu amemilikishwa, sio kumilikishwa, yani ameachiwa, yani yale mali ikiwa ni majumba, kutukua makodi na
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.